Hello family, good morning. Mungu ametuamsha salama. I'm so thankful this morning. So I just woke up and I am here trying to meditate and trying to spend a few minutes with the Lord before I start my day. And I've been doing a lot of thinking these past few days about how helpless we are as human beings bila kuwa na Mungu kwenye maisha yetu. Leo I want tuongee kuhusu shukrani, gratitude. Unajua tumeishi kwenye dunia ambayo imezungukwa na consumerism, materialism, ambapo tu ni rahisi sana kuhesabu baraka zetu kwa vitu tulivyo navyo, kwa aina ya nyumba tunazoishi, ikiwa tuna magari mazuri, ikiwa tunavaa nguo nzuri, ikiwa tunaweza kwenda na the latest trends, ikiwa tunaweza kwenda vacation and everything. Na kwenye ulimwengu kama huu inakuwa vigumu sana kuwa na moyo wa shukrani, kwa sababu kila wakati tumejazwa na haja ya kutaka zaidi na kutaka zaidi, na ni rahisi kulalamika na ni rahisi kunung'unika na kudhani kwamba Mungu hasikii maombi yetu au hatujapata vya kutosha. Leo ni Jumatano, ni zaidi ya masaa 72 yamepita, obviously ni zaidi ya masaa 86 toka jengo limeporomoka siku ya Jumamosi kule Kariakoo. Na nimekuwa nikifikiria sana juu ya watu ambao walikuwa wamelala kule kwenye kifusi. Wengine kwa neema ya Mungu waliendelewa kutolewa mpaka juzi. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu. Lakini tukio hili limenitafakarisha mambo mengi sana. Jana wakati naenda kulala, nikafikiria kwamba mimi naenda kulala kwenye kitanda ambacho sio cha kifahari sana, pengine ni very basic, pengine hata kingeonekana labda Instagram watu wangesema kwamba sina mashuka latest, sio kitanda latest, sio queen bed. Ni kitanda cha kawaida sana cha kimaskini you could say. Lakini kuna mtu ana pesa zake nyingi benki, wengine wana mabilioni, wengine wana mamilioni, lakini wako chini ya kifusi pale Kariakoo. Na wengine hata familia zao hazija confirm kama wako hai au wako Kariakoo au wako sehemu nyingine. Kwa hiyo nimekuja kujifunza kwamba tunapaswa kumappreciate Mungu kwa kushukuru kwa vitu vidogo vidogo kila siku tunavyovipata, ikiwemo uwezo wa kulala usiku usingizi. Haijalishi nimelala kwenye mkeka, haijalishi nimelala kwenye kitanda cha 3 kwa 6, haijalishi nimelala kwenye katukazi, lakini kulala, kupata usingizi na kuamka asubuhi tukiwa wazima, it's a blessing. It's a very underrated blessing. Kila siku we take it for granted. Tunatoka nyumbani kwetu asubuhi tukiwa salama, tunazunguka tunarudi tukiwa salama, lakini tunaona hatumshukuru Mungu vya kutosha kama ambavyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayotutendea. Na mara nyingi tunapoambiwa tutoe shuhuda kwa miujiza Mungu aliyotutendea, we rarely can stand and say tunamshukuru Mungu kwa kuwa hai. Tunaona ni kawaida tu, lakini sio kawaida. Juzi na siku zilizopita baada ya hili tukio kutokea, zilifanywa jitihada za kufikisha hewa safi ya oxygen kwa wahanga, kwa sababu walikuwa wanakosa hewa safi ya oxygen. Now this got me thinking kuhusu nyakati za COVID ambapo hewa au mitungi ya oxygen ilikuwa a very rare commodity. Kumbuka oxygen ni kitu ambacho Mungu anatupa bure for years. Tunapumua hewa safi, hatulipii, hatuna haja ya kufikishiwa na watu wengine. It's there. Na kwa sababu iko pale kila siku, hatuwezi kuiappreciate, tunaona ni kitu cha kawaida sana mpaka matukio kama haya yanapotokea.
Na matukio kama haya yanapotokea yanatukumbusha kwamba kuna nyakati ambazo pesa na vitu vya ulimwengu havitoshelezi mahitaji yetu. Kumbe utoshelevu wetu upo kwa Mungu peke yake. Na kumbe kila kitu tulicho nacho sisi, kwenda kwetu, kuwa hai, kuweza kupumua hewa safi ambayo Mungu anatupatia bure is such a big blessing. Kwamba kuna watu waliendelea kutolewa hata kwenye kifusi hata baada ya masaa 36 baada ya tukio, ni kwa sababu kwa namna moja au nyingine walifikishiwa oxygen. Think about oxygen. Hakuna siku ambayo tumewahi, ni mara chache sana tunakaa tunasema tumeshukuru Mungu kwa sababu ametupatia oxygen. Lakini hivi ni vitu ambavyo crisis kama hizi zinapotokea, COVID ilipotokea, tuligundua how important oxygen is and how expensive it really is, kiasi ambacho maskini kama tungepata COVID tukahitajika kulipia oxygen tusingeweza, na wengi hawakuweza. Na kipindi hiki cha sakata hili la Kariakoo tumegundua tena how expensive oxygen really is, kwa sababu tumezoea tunaipewa for free, tunadhani it's free. It's not free, ni Mungu anatupatia. Kwa hiyo leo asubuhi I'm just sitting here and thinking tunahitaji kumshukuru Mungu. Tunavyo vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu kwavyo. Hivyo nilivyovitaja ni vichache tu, kwamba nimeweza kulala usingizi nikaamka salama. Mungu wa mbinguni, that's a blessing, that's a miracle. The fact tu kwamba nimelala usingizi. Kuna watu wako mahospitalini hawawezi kulala mpaka wapewe dawa za maumivu kali, pethidine na dawa nyingine, kwa sababu they are in pain na wana hela benki, lakini haziwasaidii. I'm not saying money is a bad thing. Hela sio kitu kibaya, lakini hela na vitu vya dunia sio vitu vinavyotupa utoshelevu wetu. Natamani asubuhi ya leo tunapoanza siku tukumbuke na tufikirie na tujikumbushe tena na tena, kwa sababu sisi ni wanadamu na tunasahau kirahisi. Kila tunapotaka kusahau tujifinye tena, tujikumbushe kwamba utoshelevu wetu uko kwa Mungu peke yake. Uko kwa Mungu peke yake, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Fungu la Zaburi 31:19 inasema, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Fadhili za Mungu ni nyingi sana. The fact kwamba tuko hai, the fact kwamba watoto wetu wanakuwa, the fact kwamba anatupa chakula, the fact kwamba anatupa mavazi. Ni rahisi sana kusema kwa sababu it's because I'm hardworking. Unadhani kuna watu ambao ni wewe peke yako uko hardworking? Wako watu wengi wanafanya kazi kwa bidii, lakini Mungu hajaruhusu wawe navyo hivyo ulivyo navyo. Kwa hiyo leo tukumbuke kwamba fadhili za Mungu alizotuwekea sisi tunaomcha ni nyingi sana, na zile anazotutendea tunaomkimbilia ni nyingi sana. Kwa hiyo tuende mbele ya Mungu tukiwa na shukrani kwa kila kitu anachotupatia, hata vile vitu vidogo kabisa. Uwezo wa kwenda chooni, unapoenda chooni na kupata haja kubwa, you might not think it's a blessing mpaka uuguze mgonjwa ambaye amepata intestinal obstruction, hawezi kwenda chooni na mmemzunguka pembeni ya kitanda, mnajiuliza atakunya saa ngapi. Kwa uwezo wa kwenda chooni na kukojoa, you might not think of it as a blessing mpaka uuguze mgonjwa ambaye figo zake zimefeli, hakojoi. Kwa kila kitu ambacho tunafanya, kila kitu ambacho tunacho, utoshelevu wetu ni Mungu peke yake, na wala sio mali zetu, na wala sio jitihada zetu binafsi. Kwa hiyo pamoja na maombi mengine tutakayoomba asubuhi ya leo, natamani tumshukuru Mungu kwa moyo mweupe kabisa kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu, na tuendelee kumsihi kwamba aendelee kutuhurumia, aendelee kutuatamia sisi kama watoto wake. Basi naamini Mungu atatusikia na tuwe na asubuhi njema kwa jina la Yesu. Amen.